Kwa walio wake.
Eri abantu be.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Yote ambao watu ya Mungu napita
Byonna abantu ba Mukama bye bayitamu kkubo lya Mukama.
ni njia yake, anapasua.
Ye atemawo ekkubo.
Sasa njia ya Mungu itakuwa kwa namna gani?
Kati ekkubo lya Mukama egenda kubeera nange atya omuntu bw'agenda okukola olugendo alina okumanya w'alaga naawe wagenda okutuukira.
Unajua mwanadamu akitaka kuanza safari inataka ajue fasi anaenda nafasi atafika.
Asinga kebere abaweereza oba endiga,
Ikiwe taifa ya Mungu ulimwenguni wanafanya miracle,
abantu bakola ebyamagero
lakini hawako kwa njia ya Mungu,
naye abamu tebali makubo gatuukaganyi.
na Mungu anaruhusu kwa kama kilalo.
Katonda naye akkiriza omuntu n'awayo obunabbi n'alagula ebyamagero n'abikola.
Mtu anatabiri, anafanya muujiza ajabu. Njia ya Mungu ni nini kwangu na kwako?
Kkubo lya Mukama oba ekkubo lya Katonda eri ggwe nange,
Utafuta kujua mapenzi ya Mungu juu yako, na wewe utafute kujua mapenzi ya Mungu juu yako.
tulina okunoonya okumanya okwagala kwa Katonda ku bulamu bwo. Obulamu bwange naawe noonya okumanya okwagala kwa Katonda awo w'onaatandika ekkubo lya Mukama.
Ndio pale utaanja njia ya Mungu. Kama haujajua mapenzi ya Mungu,
Bw'obanga tonabamanya okwagala kwa Katonda, n'oba omala myaka 10 mu Katonda oba mu kkanisa, ojja kuba nga tomanyi kkubo lya Mukama oba tonaba
hata unafanya mwaka 10 kanisani, haujaanja njia ya Mungu. Mambo ya mapenzi ya Mungu ni mchungu macho wanadamu,
kubanga okwagala kwa Katonda kukaawa eri abantu,
lakini kwa ya heri kwa macho ya kiroho.
naye mu mbeera z'omwoyo ya mukisa.
Na pale njia ya Mungu unapasulia pale. Mapenzi ya Mungu unakuwaka kinye mtu hataki, njoo Mungu anataka upite pale, na njia ya Mungu anakupasulia pale pale, fasi hautaki, fasi unakataa.
Okwagala kwa Katonda kuba kw'otayagala naye Katonda gy'ayagala n'akutemerawo ekkubo awo w'otayagala owoogaana, awo Katonda watema kkubo ng'ogenda oyita.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Ndio ukisoma kwa kitabu ya Mathayo
Oba bw'osoma Mataayo 7:21 paka 23
7:21 mpaka 23 inasema watu wengi
etugamba abantu bangi
wanafanya miracle kwa jina langu Yesu Kristo,
bakola ebyamagero linnya lyange Yesu Kristo ne balawayo obunnabbi
wanatabiri, lakini siku ya mwisho
naye nga sibamanyi.
nitawakataa.
Eri ennaku ezisembayo ŋŋenda okugaana ne baba nga bakoze ebintu oba ne bakola mu linnya lyange, babadde nga tebali mu kwagala kwange,
Nitawakataa sababu gani? Na walikuwa wanafanya kazi kwa jina langu, na walikuwa wanatembea kupeleka watu kwa njia yangu, sababu walikuwa wanafanya mapenzi ya Mungu, walikuwa wanafanya yao personnel.
babadde bakola ebyabwe nga beekolerera.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ndio unakuta watumishi mingi wanashindwa njia ya Mungu, kondoo mingi wanashinda njia ya Mungu, sababu hawataki njia ya Mungu, wanataka Mungu, lakini njia ya Mungu wanakatala.
Oba abaweereza bangi balemererwa kkubo lya Katonda, endiga abantu ba Mukama balemererwa kubanga tebayagala kkubo lya Mukama naye bayagala Katonda akole bye bayagala.
Unasikia siku kunalia tu, mtumishi kunalala njala huko,
Owulira muweereza asula enjala, talina airtime.
mtumishi anakosa unité ile haiko yako mtumishi.
Ebyo si bibyo omuweereza,
Piga magoti, kubali njia ya Mungu, kubali mapenzi ya Mungu, ili siku ya mwisho Mungu asitukane.
olina okufukamira okkiriza kkubo lya Mukama, kkiriza kwagala kwa Katonda. Olunaku olusembayo Katonda alabike aleme okugaana oba okwegaana ggwe.
Mapenzi ya Mungu, Mungu anasema wodi yangu ya Kitunga.
Kwagala kwa Katonda.
Mapenzi ya Mungu, Mungu anasema wewe unaolewa na mke.
Katonda agamba gwe ono ye mukyala wo oba mukazi wo, akugambye sigala mu kifo gundi.
Mapenzi ya Mungu, Mungu anasema upatikane nafasi fulani. Yote mgumu mgumu.
Ebyo byonna Katonda akuyisa mu bintu ebyo,
Mgumu njia ya Mungu. Lakini kuna maetabu
naye nga waliwo steps oba stairs mu kkubo lya Mukama
kwa njia ya Mungu ili tupate kurithi siku moja ufalme wa mbinguni.
tusobole okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda, kubanga amakubo oba kkubo lya Mukama
Sababu njia ya Mungu, na maana mimi nasema kila siku tunawezaka kila siku bataye njia ya Mungu.
tusobola buli lunaku egundi olutalo mu kkubo lya Katonda,
Komba tunawezaka siku unaingia kaburini
okumalawo olutalo oba entalo owangula olunaku lw'oyingira mu ntaana.
pale unaweza pita. Kama mimi na wewe tuliheshimu njia ya Mungu, kama mimi na wewe tuliheshimu mapenzi ya Mungu ambayo tuliahidi mimi na wewe.
Bwebanga nze nawe twagondedde okwagala kwa Katonda ne tugondera Katonda.
Apocalypse
Bwe tusoma Okubikkulirwa
3:11-13
3:11-13
amesema retiens ce que tu as.
akugamba olina okukuuma ekyo ky'olina, nyweza ekyo ky'olina omuntu aleme kukikuggyako, kubanga amanyi waliwo okuserera, waliwo okunyomebwa, waliwo okuvumibwa, waliwo okusulibwa, waliwo n'okubibwa amayinja.
Mtu asikia kutoa roho naye, sababu anajua njia yake kuna mtelezi, kuna kuanguka, kuna kudharauliwa, kuna kutukaniwa, kuna kutupiliwa, kuna kupigiwa hata majiwe. Njia ya Mungu, mtu asilale pembeni yako.
Kkubo lya Mukama. Tokkiriza abantu kwebaka mutandise n'okusumagira mu kyaki.
Na kama Mungu ameruhusu,
Katonda bw'akkiriza, si sitaani,
haiko shetani. Njia ya Mungu, Mungu ndio Kwangu na kwako, hali ambayo ndani yake sahihi, kama ni ya célibat ni Mungu, kama ni stérilité ni Mungu, kama ni ugomvi kwa nyumba yako ni Mungu, kama ni ulevi yako na nyumba yako ni Mungu,
Terimu sitaani, Katonda yakkiriza ekkubo lyo oba oyite mu kkubo lyo. Obanga oli muwulu olwaleero tonabafuna, oba obutazaala bugumba, oba entalo mu nnyumba yo, obutamiivu mwami wo oba mukyala wo, Katonda akkiriza.
sio shetani.
Togamba nino sitaani.
Mungu anaruhusu sababu gani?
Akkiriza lwaki?
Ili apate kufanya kazi kwanza ndani yako.
Asobole okukola omulimu munda mu ggwe.
Atafanya kazi ndani yako kupitia maombi.
Akola omulimu ng'oli mu kusaba.
Atafanya kazi ndani yako kusikia kutii neno lake, kusikia neno lake na kutii.
Akola mu ggwe nga ndaba ngondera ekigambo kya Katonda oba I obey the word of God.
Atafanya kazi ndani yako wakati mimi nakuwa na roho ya kusamea, uvumilivu.
Ayagala alabe omutima ogusonyiwa abantu n'ogumiikiriza, akola omulimu munda mu ajja kukola omulimu munda mu ggwe ne munda mu ggwe.
Atafanya kazi ndani yangu, atafanya pia kazi ndani yako. Na Mungu kama leo alikutoa mji ambao ulitoka ndani yake, kama ni kutoa Kongo, kama ni kutoa Uganda, kama ni kutoa Rwanda, kukuleta mahali hapa, kuna sababu.
Bw'eba yakuggyayo mu kyalo eri simanyi oba waavaawa mu mawanga gonna otusisinkane wano, waliwo ekigendererwa kya Mukama ffe okusisinkana bwe kwagala kwa Katonda tugenda okukolebwa eri gye bakusibira.
Mapenzi ya Mungu haitafanyika fasi ambao alikufunga. Inabidi ya kutoshe, yeye ndio aliruhusu wakufunge. Inabidi ya kutoshe akupeleke mbali.
Alina okuddayo, alina okutwala wala.
Wakati akupeleka mbali, utapata akili ya kumtafuta.
Oyo wonafuna amagezi aganoonya Katonda.
Abraham alifanya tu mchezo kidogo.
Abrahamu yakola omuzannyo.
Mungu alisema kabula nyama mbili, mbili mbili. Nyama mbili.
Katonda n'amugamba oli mu kuwayo sadaka buli kimu, gabanya mirundi ebiri oba divide two parts.
Akabula yote mbili mbili. Akaacha pigeon juu kidogo. Akalala usiku. Moto ya Mungu wakati ilishuka, inachoma tu nyama ambayo alikabula mbili.
Ekiro ne yeebaka ekibadde tekikirizibwa.
Jua hii Mungu akasema wewe utakufa mzuri, utaenda mzuri, lakini descendance yako nchi ya kigeni watakuwa watoto nchi ya kigeni, generation hii.
Katonda n'agamba kubanga gwe weebase ebinyonyi ne bijja ne birya ku nnyama ku woteeri oba kugonde gwe ojja kufa bulungi, naye ezzadde lyo ligendagenda mu buddu eri ewala.
Upendo wa Mungu una uwezo ya kutufungua hata sasa hivi.
Katonda alina obuyinza otusumulula ne kati ne kati.
Mungu ana uwezo ya kuangusha vifungo ambavyo umetawala Babylon hata fasi huko.
Katonda alina obuyinza okusumulula ebyakusibye naawe wooli kati.
Kwa nini anaruhusu tuende mbali ndio kufanya kazi?
Lwaki akkiriza ogende wala akusumulule?
Aliona kama anaacha wa descendance ya Abraham pale, miungu ya baba ya Abraham ilikuwa na uwezo juu ya damu hii, inabidi awapeleke mbali kule ndio akutane nao, apate kufanya kazi kule.
Yali amanyi bw'abalaba Abrahamu yadde singa Katonda n'aleka Abrahamu mu kyalo ewaabwe agenda okusumululwa adde mu bika ebyo ebimusiba eby'ekika.
Mungu aliweza kuwafungua pale kwa Israeli. Mungu aliweza kufanya yote pale kwa Israeli, mimi akawatuma mbali.
Katonda abadde alina obasumulula ewaabwe mu kyalo naye n'abasindika wala.
Ni kama mimi na wewe, ile vifungo ambayo tuko ndani yake, Mungu alikuwa na uwezo wa kutufungua Kongo, alikuwa na uwezo wa kutufungua kwa Rwanda, alikuwa na uwezo wa kutufungua fasi yote, lakini akaruhusu vita ingie, utoke mbali na utoke mbali, tuke kupatikana mahali hapa, ili apate kuangusha malaana vifungo ya jamii, akate marasini ya kizalikio
Mukama abadde alina obuyinza akusumulule mu kyalo ewammwe ku kyalo oba ewammwe Kongo oba wa, n'akkiriza oveeyo odde okome wano ate akusumulule ebikolimo ebiri ku ggwe, ebisiraani ebiri ku ggwe, Mukama abisuule wansi mu linnya lya Yesu.
mbali. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe, yeebazibwe Mukama.
Bwana asifiwe. Biblia inasema unaya kitu ya kwanza kujia Mungu inakuwa neno lake, na wakati neno la Mungu natoka, unabii, andikaka mzuri,
Bayibuli etugamba ekisooka ku kuvaayo Mukama kiba kigambo kya Katonda. Ekigambo ekivaayo obunnabbi, wandika. Katonda bw'ayogera ekintu mu kigambo oba bunnabbi, wandika.
andika mzuri, anjaka kutembea kufuatana na unabii ya Mungu.
Lekeraawo okutambula outside of the word of God.
Alisema hivi juu ya nini?
Kwegamba olina otambulira mu kigambo kya Katonda.
Akasemea Abrahamu, sikuwa tu unabii kapita.
Yayogera ekintu oba obunnabbi ne buyitawo,
Akasemea nabii yake, akasema kwenda sasa hivi utasoma 1 Samuel 16 1 à 13.
n'agamba nabbi genda kati ojja kusoma Samwiri esooka 16 1 paka 13.
Neno natoka, akasema uende upakae
Samwiri esooka amugambye genda 13 1 paka 16, genda mu nyumba ya muntu gundi,
kunyumba mtu fulani, umpakale mafuta mwenye atakuwa roi.
ogenda okusiiga omuntu amafuta anaabeera kabaka.
Batusomee pale, batusomee pale 1 Samuel 16,
Batusomere Ssekabaka asooka
batusomee 12 na 13 tu.
13 ojja 12 13.
Akamuleta ndani, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na ya kupendeza. Kwa kumtazama Bwana akasema, "Simama umupakae, kwa maana huyu ni yeye."
Haleluya.
Alafu Samueli akachukua pembe ya mafuta akampakaa kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana alikuja na uwezo juu ya Daudi tangu siku ile.
Amen.
Hivi Samueli akaondoka akakwenda kwa Rama. Amina.
First King 16 12.
Unajua pale Samuel sasa kwenda kwa Israeli, upakale mtoto mmoja mafuta, na huyu ndio atakuwa nani?
Tuli mu Samwiri esooka si Ssekabaka.
Roho ya Israeli.
Mukama n'amutuma genda omufukeko amafuta, yagenda okubeera kabaka wa Isirayiri.
Neno la Mungu ikatoka.
Ekisa kya Katonda
Sasa unafika mahali hapa, Mungu anakuona sasa ni mchaguliwa
ne kiva ku Sawulo.
Bw'otuuka wano Katonda n'agamba oli mulonzi oba omuweereza wange, oli munamukisa ow'amaaso gange oba eriiso lyange.
Ni chombo yangu, ni mbarikio yangu, ni jicho langu. Kweli nishakuwa jicho, kweli nishakuwa mtumishi.
Weebuze omaze okubeera muweereza oba nedda.
Wakaenda nabii Samuel akafika kunyumba, wakaita watoto yote.
Ddala ofuuse eriiso lya Mukama. N'agenda n'atuuka mu maka ge ne bayita abaana bonna ewa Yesu
Mungu akasema hakuna kitu hapa, hakuna tena mtoto mwingine.
ne baleeta abaana bonna.
Wamesema hapana, mtoto porini, kondoo kwa porini huko.
Nabbi n'agamba wano tewali gwenoonya, wano Katonda wanoonya.
Wakaenda muleta.
Babuuza tewakyaliwo omulala, waliwo omuto akubeeringa.
Wakati alimuona Mungu asasi yao ndio David, umpakale mafuta.
We yajja Davidi, Katonda n'agamba musige mafuta.
Kwa kweli pale pale David kurua Israeli,
Davidi ne bamufukako amafuta okuba kabaka.
pale pale alikuwa roi Israeli tayari.
Awo mu mwoyo n'afuuka kabaka wa Isirayiri.
Eske muda alipima? Eske muda alipima?
Olowooza obudde bubadde butuuse?
Kuna njia malgré alipakaliwa mafuta afike roi ile pale.
Waliwo ekkubo newandikubadde abadde aliko amafuta, naye nga waliwo ekkubo lyabadde alina okuyitamu.
Kama anasema Paulo mtumishi yangu, eske nishafika?
Samwiri yasooka.
Kuna njia ambayo Mungu anataka nipite ili nipate kufika kwa level hii pale.
Waliwo ekkubo Mukama lyayagala nze nsobole okuyitamu.
Kadiri atakuwa kunanipitisha pale na iko nanifunga vunja vunja makiburi, madharau, kuonesha ili nipate kuwa msaada kwa watu wengine.
Mukama wambisizza mu kkubo abeera akolako omulimu
Ile kutosha ile kupori na kondoo yake kutia mama kwa Israeli kama saidia kitu gani?
okumujja mu nsiko bamuteeke mu Isirayiri.
Ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu, kuna njia ya Mungu na kuna muda ya Mungu, muda ya utimiliko.
Tolowooza nino kyali kya Mungu. Badde kwagala kwa Katonda, waliwo kkubo lya Mukama ne time oba obudde bwa Katonda obw'okutuukiriza Mukama byagambye, naye nga ffe tutwala bubi.
Tunakamataka na vitu mubaya. Wakati Mungu anasema tayari nimemaliza kazi kwa
Mukama bw'agamba nti maze omulimu ku bulamu bwo, ofune oba mubeezi, n'otandika okutunulira okulaba abantu.
pokea mchumba, uko unatafuta kanisa, eske muda ile imefika?
Gwe tolowooza nino obudde bwa Mukama butuuse, nakugamba embaga yiiyo ngikuwadde, olowooza nino enkeera ngenda yingira mu bufumbo.
Pokea harusi. Unasema bwana wangu, basi leo ndio tunafanya tu harusi. Bwana anaangalia poshe iko na 5000 shilling. Eske ndio muda hii?
Kati gweweebuuze, eyo ye time ya Mukama oba wayise makubo ga Katonda oba ddala wayise mu kkubo ery'okunyomebwa n'okuvumibwa?
Eske mulipita kwa njia ya Mungu ili mpate kufika kiwango ile pale? Eske mulipita kwa njia ya madharau, ya matusi, ya vita? Davidi kwenda kufika kwa poste ya roi ile pale, alipita kwa njia tofauti.
David okutuuka kubeera kabaka yayita mu makubo ag'enjawulo, yayitira mu ntalo, okunyomebwa ne bamuddusa buli lunaku n'ava ewaabwe n'agenda n'abeera mu nsiko eyo, naye ng'anoonya Katonda.
Alipita njia ya vita, njia ya kudharauliwa, ya kukimbizwa, akakimbia na akaacha mji yao. Bwana asifiwe. Njia ya Mungu haiko.
Si kyangu.
Ndio na watumishi mingi wanaanza kazi ya Mungu nzuri, kufika katikati, ona njia ya Mungu anasema sitaweza,
Kyoba abaweereza abasinga batandika bulungi ne Mukama, laba Katonda onagamba nino omuweereza nagamba sisobola, mbivaako, n'afuula omulimu gwa Katonda awo bagenda ebyabuguzi.
nimeshindwa, nifanye sasa ikuwe centre commercial sasa. Njia yangu kutafuta pesa katika watu. Mtumishi akikupigia simu anasema mimi nataka inite, umkazalie afate na kuheshimu njia ya Mungu.
Omuweereza wakukubira simu n'akugamba ombeyo ku airtime, mugambe gwebeera mu kkubo lya Mukama.
Hauko pale jua kumlilia mtumishi inite, hauko pale jua kumlilia mtumishi pesa. Bwana asifiwe. Kila mtu na njia yake.
Buli omu alina ekkubo lye.
Msiachike kama mjakazi napigia hata mia hata siku.
Ewe ba Papa Paulo Muzana, Mama Viki tamukubirangako esimu, akkiriza kkubo lya Mukama, asaba.
Hata watu wa Ulaya. Anakubali njia yake. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na mimi inabidi nikuwe sawa mjakazi.
Tamukubira simu namugamba mpa ku ssente oba onkumire onsindikire airtime, nedda.
Sie ndo mama yangu, na ndio mama yako.
Ye maama wange ate muweereza.
Tutafute kubali. Tunasikia Mungu anasema unataka kukimbia njia yangu.
Tulina okukkiriza, yakkiriza kkubo lya Katonda. Toba Katonda agamba oyagala kudduka, oyagala okwegaana kkubo lya Katonda.
Unataka kukatala njia yangu. Mama njia yake kuna madharau, kuna matusi,
Toyagala okunyomebwa. Mu kkubo lya Mukama mulimu okuvumibwa, mulimu okuganibwa ne bakugaana.
kuna kukataliwa kwa njia ya Mungu. Ukisoma kwa Exode 3 7 10,
Bw'osoma Exodus oba Okuva 3 7 paka 10, n'amutuma Moses ne Aroni n'agamba mugende eri Pharaoh, naye nze Katonda omutima gwe ngenda okukwata nnyo oba ngenda okunyweza omutima gwe aleme obaleka mugende.
Mungu anatuma Moizi na Aroni, amesema muende karibu ya Farao, lakini mimi Mungu nitafanya mioyo yake mgumu asiwaachililie. Mi Mungu nitaifanya roho yake mgumu. Kusema Mungu anafanya roho wa roho mgumu, wasiachilie baraka yetu, wasiachilie afya yetu, wasiachilie uzima yetu,
Katonda akakanyiza emitima gy'abantu baleme okuta emikisa gyaffe, abakazi baffe, abakyala baffe, obulamu bwaffe.
ili tufungule akili, tujue njia ni maombi tu.
Abantu ne basiba ebibyo tusobole okubeera bagezi.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sio mbili ama tatu.
Si bintu bibiri oba bisatu.
Mungu ndiye anaruhusu, anasema wewe shetani, kwenda kuyubu, fanya yote uliyo unataka, lakini mtumishi wangu mwache.
Katonda akkiriza nagamba gwe Sitaani genda eri Yobu omukolere buli ky'oyagala, ebibye byonna bitwale, naye omutima gwe oyo wange.
Mungu ndiye anaruhusu. Shetani ana uwezo, mimi nasema kila siku, shetani mlozi hawana uwezo hata kuwa mtu ulimwengu.
Sitaani talina buyinza ku bantu ba Katonda. Abalogo tebalina amaanyi agajja muntu mu nsi eno ku muntu wa Katonda.
Watu wanakulaka masumu wako naishi. Watu wanaishi bila marebo wako naishi.
Bakuwa butwa, abantu babawa butwa ne balya ne basurvivinga
Watu wanaishi bila masomo wako naishi.
ne Ne bwe bakuba sasi omuntu n'asurvivinga ng'alina esasi mu mubiri, naye Katonda bw'akkiriza ojja kufa.
Kama Mungu anaruhusu utakufa. Lakini kama haruhusu hautakufa.
Kubanga takkiriza Katonda togenda kufa kubanga Sitaani talina buyinza.
Shetani ana uwezo. Mungu anasema kwenda, lakini mtumishi wangu mwache pale.
Katonda n'agamba genda, naye muweereza wange mutima gwe mu mikono gyange.
Sara anasema
Saara n'agamba emyaka gigenze.
mwaka unakuwa mingi. Mungu ndiye alifanya kwa sterile.
Katonda yamufula mugumba, si Sitaani.
Haiko shetani amemfunga. Sasa hivyo kujua juu ya nini Mungu ameruhusu mimi nikuwe sterile?
Kati olina okumanya lwaki Katonda yansiba mbere bwetyo.
Juu ya nini Mungu ameruhusu mimi nikuwe? Mimi nataka kujua.
Olina okumanya oba noonya okumanya.
Anaruhusu juu tupate kutoa kwa maombi, apate kufanya kwa kazi kwetu, na pia tupate kwa msaada kukaa kama na itakuwa nyuma yetu.
Ayagala tuweeyo mu kusaba Mukama akole omulimu munda mwaffe, atufuule obuyambi mu famiri zaffe.
Njia ya Mungu sio rahisi.
Kkubo lya Mukama si lya kuzannyira oba lya muzannyo.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Yesu Kristo yeye alikuwa vile Mungu.
Yesu yali Katonda n'agamba
Yeye mwenyewe anasema mtoto ya Mungu atasulubishwa, watamuua, siku tatu atafufuka.
mwana wa Mukama agenda bagenda omutta nnaku 3 ajja zuukira.
Luc 18, 31, 33.
Luka 18:31 32.
Esaïe 53, 7 à 12.
Isaya 53:7-12.
Ilianza kwa profeta. Kulikuwa neno la Mungu. Ona njia ya Yesu Kristo.
Yatandikira wala, waliwo ekigambo kya Katonda.
Ilikuwa ni madharau, matusi, mfukuza kama mwizi na kumwisho wakamua kama mwizi.
Tunuulira kkubo lya Yesu, kkubo ly'okunyomebwa, nga bamugoba nga mubbi, ne bamukuba nga mubbi, nga mulugu.
Bwana asifiwe. Kusema ye mwenyewe Yesu Kristo anataka kuonesha kwetu kwamba kufikia hii throne, kufikia kumaliza njia ya Mungu, hakuna heri kimwili.
Ye Yesu abadde atulaga n'abeera ekyokulabirako gwe okumala oba okubeera mu kkubo lya Katonda temulimu ssanyu mu mubiri.
Nafsi itakuwa na furaha. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kusema kupitia njia ya Mungu
Okuyita mu kkubo lya Mukama
inatubidi tusikie na kutii neno la Mungu.
tulina okuwuliriza n'ogondera kigambo kya Katonda.
Kusikia unabii na kuitii.
Owulire kigambo kya Katonda n'okugondera.
Kusikia mahubiri na kuitii
Owulira kigambo obunabbi, ogondere Katonda kubanga oli mu kkubo lya Mukama.
kama uko njia ya Mungu. Josué 1:8.
Yosuwa 1
Hiki cha sheria hakitaondoka kinywani mwako, lakini utawaza ndani yake mchana na usiku, uangalie na kufanya yote yaliyoandikwa ndani yake. Halafu utafanyiza njia yako kuwa njia ya baraka, na maneno ambayo utayafanya yatabarikiwa vizuri. Amina.
Consolateur mkubwa sana.
atuza maama lya Mukama, kigambo kya Katonda.
Neno lake. Ni neno lake.
Atuwa comfort oba atugumya kye kigambo kya Katonda.
Anasema neno ile isitoke kinywa yako.
Agamba ekigambo kya Katonda kireme okuva mu kamwa ko buli lunaku, osobole okuwangula mu buli kimu ky'okola.
Ucheue kila siku usiku na mchana. Juu upate kupata receipt kuyote ambayo unafanya. Kusema wakati ambapo utavunjika, unakuta mtu mwingine alivunjika kwa Biblia, alikuwa na kasa yangu.
Kwegamba bw'ogwamu amaanyi, waliwo omuntu eyagwamu amaanyi mu Bayibuli neewalaba amawulire ge oba ebimukwatako ne kikuyamba.
Inakusaidia. Wakati matusi nakuya, utaona Yesu Kristo vile walimtaka mtoto ya shetani.
Neofuna obuzibu n'ogamba Sitaani naye bamuyita Sitaani, ojja kugumiikiriza.
Unatulia. Donc kusikia na kutii neno la Mungu, hapana neno la wanadamu.
Kwegamba okuwuliriza n'ogumiikiriza kigambo kya Katonda, si bigambo by'abaana b'abantu.
Wanadamu watakusaidia,
Omwana w'omuntu tagenda kuyamba, naye Katonda oba kigambo kya Katonda kigenda okuyamba.
lakini neno la Mungu litakusaidia. Ya pili, pointi ya pili, ndio danger
Ekyokubiri, ekyo kya bulabe
juu ya njia ya Mungu.
mu kkubo lya Mukama.
Wanaita sentiment.
Ne bagamba feeling,
Sentiment.
eyo feeling abantu gye balina.
Watu wengi na watumishi wengi ulimwenguni mzima wametoka kwa njia ya Mungu juu ya sentiment.
Abantu bangi, abaweereza bangi mu nsi yonna bavudde mu kkubo lya Katonda kubanga balina omukwano gwe balina oba feeling ku bantu
Tena sana sentiment familial.
okusinga feeling ya family oba omukwano mu family.
Unajua wakati mtu kuna sentiment, mtu yote amezaliwa kama mwanadamu, iko na sentiment ndio ya wandugu zake, iko na sentiment ndio ya mama yake, iko na sentiment ndio ya baba yake.
Omuntu yenna aba alina ekyo ekimukwatako nnyo mu family ye, maama we, abooluganda n'abalala, omwami we.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Lakini sentiment hii inakokotaka watu nyuma.
Naye ekyo kizza abantu emabega.
Fanya sentiment yako na mtu ambaye unasimama ndani ya Yesu Kristo.
Okole oba obeere ne feeling yo ku muntu ayimiridde mu Katonda mu Yesu.
Yesu Kristo ambaye alikuwa Mungu.
Yesu yali mwana wa Katonda.
Wakasema mama yako na ndugu zako nje.
Ne bamugamba maama wo n'abooluganda ab'enganda bali eyo bakwagala.
Mama yako na ndugu zako. Mama Maria nyuma ya kuzala Yesu alikamatana na Josefu akazala watoto yao pia.
Mariya oluvannyuma lw'okuzaala Yesu yazaala abaana balala ne Yusufu, n'aleeta abaana ba Yusufu.
Akakia na watoto ya Joseph pale. Wakasema mama yako na ndugu zako kwa nchi.
Ne bamugamba abooluganda oba abantu bammwe bali wano outside.
Matthieu 12 46
Osoma Matayo 12:46 ako 50.
50. 46 50. Akauliza nani ni ndugu zangu?
N'ababuuza ani ye muganda wange, ani ye maama wange?
Nani ni mama yangu? Ni wale tunafanya mapenzi ya Mungu.
Baneeno abakola okwagala kwa Katonda, abo be tuli nabo mu kkubo lya Katonda ye maama wange, abooluganda.
Wale tuko nao kwa njia ya Mungu, njoo mama yangu na ndio ndugu zangu. Una fenomena ile inakuwa kuna
Olaba efenomene oba ekintu ekyo nga yeeka agamba nze nzize okwawula, nze nzize n'ekitala okwawula, nze sazze okuleeta emirembe, naye nga taata ne maama oba taata n'omwana we, maama ne muwala we.
yeye mwenyewe amesema mimi nimekuja kuleta division. Mimi nimekuja na upanga kukabula, sikukuja kuleta unité kwa mimi. Mimi nakuja kabula mama na baba, baba na mtoto, belle fille na belle mère. Mimi Mungu mimi nakuja kabula. Anakuja kabula sababu gani? Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ukikuta mtu kwenda olewa,
Osanga omuntu nayingira mu bufumbo, abantu bayingira mu bufumbo,
watu wako olewa na una nilifika wakati mmoja, Mungu akanionyesha jamii yangu,
yatuuka akaseera Katonda n'amulaga famiri ye,
nikaulizaka wangu tu kunyumba, jua nini nizaliwa kwa jamii?
n'abuuza ewuwe waka, lwaki nazaalibwa mu famiri eno?
Karibu 90% balozi
Okumpi 90% balogo, abantu Katonda n'abamulaga lwaki nazaalibwa mu famiri y'abalogo.
yote mimi naona, jua nini nizaliwa kwa jamii? Ilifikaka Mungu akanitupaka nje, akasema Mungu amekuisha toka nje.
Katonda yamukasuka wano bweru n'amusuula eyo n'agamba fuluma.
Unapaswa na hali ya bwana yako,
Olina okulaba embeera za mwami wo, omukyala wo,
unapaswa na hali ya bibi yako. Unajiuliza, jua nini unaolewa na nyama huyo?
n'oweebuuza lwaki nafumbirwa oba nayingira mu bufumbo buno.
Mtu wa pori nilibaka nijua nini? Haiko mtu wa pori, haiko nyama.
Tolowooza oyo solo, si muntu solo, naye Katonda yakikiriza.
Mungu aliruhusu uingie pale upate kwa msaada. Na wakati unaingia mjamii ya kilozi,
Oliyingira nnyo ojja kusanga waliwo obuyambi bw'oyingira mu famire ey'abalogo.
jamii ya kilozi, wakati unaingia jamii ya kilozi, nyota yako ni tofauti.
Efamire erimu abalogo,
Wanaona unakuja wakora, watu wote wanakuchukia.
omunyenye gwo olabika ow'enjawulo, abantu bonna bakola ki? Bakwewala.
Sasa pale kama sentiment kubonako,
Kati obanga waliwo feeling ku mwami wo oba ku mukyala wo eri abantu b'ewammwe oba ewammwe, manya ndino kati bakupangira.
unyumba naishi, unyumba naishi. Yesu akasema mimi nakuja leta division.
Yesu n'agamba nze nzize okuteekawo separation oba division.
Tuko na prepare mariage,
Tutegeka embaga.
wiki ya mwisho ya mariage,
Wiiki esembayo nga tuli mu kutegeka mbaga, Katonda n'agamba mukazi oba mukyala we,
Mungu anasemea bibi yangu, mimi nakutuma kule huko Samsoni, huko Davidi ya famille,
nze nkutume eyo oli David, ng'oli masekati g'Abafirisuuti, omuzimu gweyo gwe toguzannyisa.
kabula nyumba bakabwa hiyo. Lakini
Naye
kutoka kubebe,
okuva ku buto, okuva ku muto paka mukadde, tewali muntu yadde omu akwagala.
kutoka kubebe mpaka kumzee, hakuna hata mtu mmoja anakupenda. Kwa hali ya kimwili wamesema Mungu anataka kula mariage yangu.
Omubiri oyinza gamba nino Katonda ayagala kusanyawo oba okumenya obufumbo, ekintu nga kino asobola okukyogera atya?
Est-ce que message ile inapaswa kutoka mwisho wa wiki ya mwisho ya mariage? Amesema ni kweli.
Wiiki emu nga tuli mu kutegeka mbaga.
Bwana asifiwe. Wakati aliingia kwa nyumba,
Bwe yayingira mu bufumbo
nilikuwa natembea na unabii ile pale.
abadde atambula n'obunabbi obwo nga yagala mukyala we nnyo.
Mimi nimependa bibi yangu sana. Na mimi nakuwa ukikosea bibi yangu afadhali unitukane.
Atiliise n'ovuma nze naye nga si mukyala wange.
Ukikosea bibi yangu pale mimi nakutia tu liste noire.
Bw'okola ekibi n'osobya ne nkuteeka, bw'obanga nze nkusonyiwa, naye mukyala wange nkuteeka mu blacklist.
Sasa mimi napitaka tunafika kwangu mariage. Mimi naangalia alili ya watu.
Kati ng'etuuka ewaabwe n'alaba abantu embeera zaabwe
Mimi sikusemea kitu.
ng'atalina ky'ayogera,
Sasa très bien nimewaona.
n'agamba kati maze okubalaba.
Anataka kufanya science club.
Ne bategeka, ne bayagala okumufuula muddu,
Sheri tutakula leo. Nyama, samaki, shu, kila kitu yote. Na iko wasichana wanaikala kusala.
nga bamuleetera buli mulimu gwonna agukole yekka, ate nga waliwo abawala bali awo.
Apike chakula, afule.
Ayingire mu ffumbiro akole ebyeyo, adde agende ayoze engoye.
Nikamsaidia. Sababu mimi najua neno ya Mungu ikitoka, hata wanajaa pale wanacheka na meno.
Kati ye namuyamba.
Jua anaona picha yake ni tofauti na picha ya bibi yote ya vilali ya jamii.
Kati olaba ye afaanana ow'enjawulo ku bantu bonna abali waka.
Anakuja tu kuangusha mipango zao.
Inabidi upate kuchukiliwa, inabidi wakukatale, watafutie mtoto wao bibi ingine.
Kati gwe balina okukyawa, balina okwegaana, bamunoonyeze omukazi omulala.
Walikuwa washanipangia na bibi.
Babadde amaze omupangirayo omulala, ne bamuwa omukazi omulala.
Bwana asifiwe. Utapangia mtu ashababu nyumba apata yeye mwanamke. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wanapanga.
Ne bapanga.
Stop. Hatupigane nao.
Nti sirwana nabo, Katonda yagambye mubaleke, musabe.
Mungu amesema mubachie hao. Muongeze tu maombi. Tuliokuwa naomba kwa nyumba.
Abadde basaba ewaka, buli mu tetulina tuli we twagoba waka, buli omu ne yejja waka n'agenda, ne bagenda.
Kila mtu autukufukuzaka mtu. Bakatoka moya moya. Na bakaenda. Sababu wanaona picha yake sio yao.
Kubanga baalabye ekifaananyi kye si kifaananyi kyabwe, tebalina kabonero kaabwe.
Wewe kuingia kwa jamii ya mume yako, wanakuchukia, wakuchukilie bure.
Bw'oyingira mu famiri ey'omwami wo bakukyawa ne bakukyawira bwereere, kubanga gwe toli waabwe oba bakulwanyisa.
Wameona mipango zao imebomoka. Ndio watakuchukia, watakupiga vita, na Mungu anaruhusu matusi kufikie kwa masikio, wakukamata hata kwa mwili, wakudharau.
Katonda akkiriza bakuvume ne bayinza okukuba basobole n'okunyooma.
Mungu anaruhusu usikie tu, usilale, uiongeze maombi, umtafute ili yeye mwenyewe ajitokeze sahihi.
Gwe teweebaka, saba, noonya Katonda, Katonda yekka alabike mu bulamu bwo.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Walitukana matusi ya kila aina.
Baamuvuma ebivumo bya buli kika.
Parce que sentiment iko très dangereux.
Kati awali feeling awo waliwo obuzibu nnyo.
Yeye alikuwa anatusaidia. Tulikuwa tunatoka kwetu lundi
Bali bava ku church ku Monday ssaawa 3,
saa 3, tunarudia siku ya pili
nga bayingira ku church ku Monday saa 3 ne baddayo ku Lwokubiri 12 waka.
kunyumba, tunarudia siku ya pili saa 12. Siku ya tatu tunatoka vile vile, tulikuwa tuko nyumba dimanche.
Ku Lwokusatu bw'atyo Sande nga bali bawummula holiday ku Sande.
Mungu akaja anafanya kazi, anafanya kazi.
Katonda bw'amala okukola omulimu n'akola omulimu gwe.
Cousine yangu akakuya,
Ekazini we n'ajja,
tunampokea mzuri.
bamwaniriza bulungi.
Ni mwache kucheza na sentiment,
Mulekerawo okuzannyisa abantu, gaana feeling.
katala sentiment. Mimi nasema ndugu yangu, kama tuombe nawe pardon, hata uko mtoto wa
Yamugambye oba nga tojja kusaba nange, naye oba ng'oli mwana wa kitange, oba nga tosaba ddayo.
rudi. Niko hapa Kajasi, hakuna hata ndugu zangu mmoja anajua pasi kuna
Ndi wano Kajasi, abooluganda tebamanyi yadde wembeera awo, ate tebagenda okumanya okuggyako nga basabye.
na watajua. Dada yangu yule alifika tu, anafika na tunaenda makeshi,
Yajja nga bagenda mu kukeesa,
akasema, akauliza bibi yangu, naona Mungu anaanza kufanya kazi
n'abuuza mukyala we, neno Katonda atandise okukola omulimu, n'amukwata ku lubuto.
hivi tu. Kusema objective yao wanakuja kunyumba, wanaona tayari Mungu amefanya kazi, wacha wakuye kama kondoo, kumbe ni mbweha mwitu anakuja kubomoa.
Agamba abadde alina objective, abalaba Katonda akoze omulimu waka, bajje nga ndiga, so nga ndino misege abadde okusanyawo amaka gange.
Kuguza hivi, tukashuka watu kwa taxi, bibi yangu akamatika
Ewe yakwata ku lubuto, oyo twayingira mu takisi, obulwadde ne bumukwatirawo katono okufa.
karibu akufe. Mungu akasema tayari walitia majiwe kutumbu yako.
Katonda n'agamba babadde batadde ejjinja, amayinja ku lubuto.
Dadangu tukamwona kabisa kusema mtakatifu,
Sister wange omulaba n'alabika nga atudde,
lakini nyeusi alikuwa anasema mtu mmoja dangerous.
kumbe abadde ali wabulabe.
Kusema wakati unafika hawafikake bure, wao kuna objective.
Bwe bajja nga balina ekigendererwa.
Wakaona watu wanaendelea, wakaleta mariage nyingine, wakakuwa wale ambao wanakubali njia ya Mungu ndio ndugu zangu.
Bali mu kkubo lya Mukama, abakkiriza mu kkubo lya Katonda. Members.
Jean 7:9.
Osoma Yokaana 7:1 paka 9.
Wa ndugu yake Yesu, wao wenyewe walikuwa wanampinga,
Ababadde bawakanya Yesu, abaana ba Mariya nga be bawakanya Yesu.
watoto ya Maria. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wamesema wewe uende fasi nyingine, hatutaenda na wewe.
Ne bagamba genda, ffe tugendagenda naawe.
Bila sababu wao wenyewe walikuwa wanampinga ndugu zao.
Abo be bali bawakanya muganda waabwe.
Abrahamu anatoka kunaenda. Mungu akasema sawa, kwenda sasa.
Abrahamu n'agenda, agenda kati emikisa giri mu maaso go.
Baraka itakuwa mbele yako. Akabeba Loti na Mungu akanyamaza.
N'agenda ne Loti. Katonda n'asirika.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Yote makali kama na haya inakuwa ukuta kwa ajili ya njia ya Mungu maisha yetu, kwa ajili ya kutimilika ahadi ya Mungu kwetu.
Ebyo byonna ebibeera ebisenge mu kkubo lya Katonda mu bulamu bwaffe, ne tulemerera okulaba ebyamagero oba ebisuubizo bya Katonda mu budde, Katonda asirika.
Na Mungu anaruhusu unaenda naye, ananyamaza nyuma yake. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Yeebazibwe Mukama.
Ya kufuata tunasema hii uvumilivu, msamaha,
Kwegamba ekirala mu kkubo lya Katonda tulina okubeera bagumiikiriza, okusonyiwa, okusaba n'okusalawo oba decision.
maombi na decision. Munjia ya Mungu inabidi tukue wavumilivu.
Okubeera mu kkubo lya Katonda tulina okubeera bagumiikiriza,
Maana Mungu haiko mfumo.
kubanga Katonda ye si musamize, by'atugamba abitukiriza.
Yenye anasema ataitimiza. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu alisema na mimi 2007, 2006.
Yamugamba 2006,
Unafanya tu harusi.
agamba okola embaga,
Pale pale kuna gari,
Waliwo by'ogenda ofuna, motoka nja kuwa, Amaka ngenda kuwa.
Pale pale kuna nyumba. Nilifanya harusi kumbe alijaza pine ya mzuri mgulu, nikapata gari.
Bwe namala okukola mbaga namba etaya bulungi namba okugulu okutambula.
Hii mgulu nilikuwa natembea kuliko gari. Lakini neno lilikuwa pale.
Naye waliwo ekigambo.
Gari nikaenda pata 2020.
Emotoka nengigula 2020, myaka meka?
Kisha mwaka ngapi? Mwaka ngapi?
Myaka meka?
Tunafaa tu harusi na mtoto wa kwanza Mungu akaleta jina.
Ne tukola embaga, omwana asooka Katonda n'amuwa erinnya.
Haleluya.
Haleluya.
Jina ile kuya tulingoya kaifika.
Erinnya nejja ne tulindira ne tubeera awo nga tuguma Katonda atuukirize obweyamo bwe, naye omwana teyajja mu budde bwe twali tusuubira, ne batuvuma.
Matusi ikakuwa nyuma yake. Kila Kampala mzima tulikula matusi. Njoo kusema kitu gani? Mungu akikutimiza harusi,
Naye Katonda bw'akola ekintu tolowooza ddi n'ekkubo likoma awo, kati oba otandise.
njia ishi pale. Njoo njia inaanja. Akileta mtoto
Bw'aleeta omwana
inaendelea.
ogenda mu maaso.
Njia ya Mungu iko mpaka tunakufa tunaingia kaburi.
Kkubo lya Katonda paka bwe tumala okufa ne tuyingira mu ntaana.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Maana shetani, objective ya shetani njia
Kubanga sitaani ekigendererwa kye tuleme okumala bulungi mu kkubo lya Katonda.
tusimalize njia ya Mungu vizuri. Njoo anasema mahewa hii.
Tayagala tumalirize bulungi mu kkubo lya Katonda.
Na Mungu anamwachia njia kufanya anataka. Ukisoma 1 Samuel
Osoma Samwiri yasooka 1:7,
1:7, ukiona pale Ana
olaba Kana
alikuwa mvumilivu.
yali mugumiikiriza,
Maana kila mwaka, alikuwa mwaka mmoja na mbili, Biblia inasema kila mwaka.
kubanga buli mwaka, teyali mwaka emu oba bbiri, Bayibuli egambye buli mwaka.
Penina alikuwa anamtukana,
Muggya we Penina yali amuvuma, ng'amunyooma n'amuzalawa, omuntu atalina omwana.
Penina alikuwa anamdharau, mtu ni ana mtoto, lakini kitu ya mzuri Ana alikuwa mvumilivu na alikuwa na decision ya kutafuta Mungu, sababu anajua shida yake sio mwanadamu, Mungu ndiye aliruhusu na Mungu ndiye anaweza kumfungua.
Naye ekikulu oba ekirungi ekyaliwo, abadde alina decision, kubanga abadde amanyi obuzibu bwe Katonda yalina obuyinza obumusumulula.
Shida ya mume yako Mungu ndiye ameruhusu na Mungu ndiye anaweza kumfungua.
Mwami wo Katonda yakkiriza, ani asobola omusumulula okuggyako Katonda?
Vifungo ya mke yako Mungu ndiye ameruhusu na Mungu ndiye ana uwezo wa kufungua, na iko na saa yake anafanya kazi.
Asibiddwa mukyala wo oba mukazi wo, Katonda akkiriza, naye Katonda yekka yasobola omusumulula ate mu budde obutuufu.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mimi nasema kwa ndugu yangu sana.
Agamba abooluganda nnyo,
Heri kwako Mungu lisani mapenzi yake.
oli munamukisa kubanga oli mu kwagala kwa Katonda.
Kusema atafanya kazi.
Kwegamba Katonda agenda kukola omulimu.
Lakini heri ole kwako ndio ulichagulia kwa peke barabara kule kwa bara.
Bikusanze bw'obanga weeronderayo owuwo weefunirayo.
Pale kwa wakueleke na saki. Saki kwenda kutosha. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ukisoma kwa Mathayo 6
Osoma Matayo 26
36 46
36 paka 46,
pale inakuwa utimiliko, wakati utimiliko wa neno inaenda fika,
36 paka 46. Oyo ekigambo kya Katonda wekigenda okutuuka, oba Katonda agenda okukola ebibye, wabeerawo okunyigirizibwa, wabeerawo okubonabona.
tribulation inakuwa nguvu. Shetani anainuka katika kiwango ya juu.
Sitaani akolera waggulu nnyo.
Yesu alikuwa Mungu, sasa utimiliko wa neno inafika.
Yesu yali Katonda, kati Katonda asobole okutuukiriza bye yagamba, ebintu ne bibeera ebizito, kubanga waliwo ebyali bijja mu maaso ge.
Yesu yeye mwenyewe akaona uzito ya kinye kunakuya mbele yake, akasema wacha nipande mlimani, nipate kufanya nini?
N'agamba kangende nsabe, kangende ku lusozi nsobole, ngende ku lusozi nsabe.
Nipate kuomba. Kusema ile yote hiyo wakati tunakuja kwetu inabidi uvumilivu na maombi.
Ebyo byonna bwe bijja, tulina okubeera bagumiikiriza n'okusaba.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sababu msaada kunjia ya Mungu ni kusikia neno lake, uvumilivu, maombi na kuendelea kumtafuta.
Obuyambi mu kkubo lya Katonda kuwuliriza kigambo kya Katonda, ogumiikiriza, okusaba n'okunoonya Katonda.
Yesu akapanda akasema, watume, muda anakuja mbele yangu ni muda mchungu sana,
Yesu nagenda nagamba abayigirizwa be, mujje tugende, kubanga time gye nnina time ya gundi nnyo ya kyandibadde kirungi nsabe awonage.
wacha nipande kuomba. Akaomba akasema, Mungu, ingekuwa heri kikombe ipite mbali nami. Kama alikuwa anasema hivi, alitaka cha mimi na wewe, ile kikombe, ile mchungu ya njia ya Mungu,
Yali asaba Katonda n'agamba singa Katonda wandikkiriza ekikopo kitwale ebbali, kubanga wabaddewo okulumwa.
mchungu yake, lakini heri kusema, lakini malengo yako ndio ipate kutimilika, mapenzi yako ndio itimilike tu.
Naye oluvannyuma n'agamba okwagala kwo kwokka.
Maana ni uchungu ndani ya mapenzi ya Mungu kuna heri, ndani ya njia ya Mungu kuna heri.
Mu kkubo lya Katonda mulimu ebikaawa, mulimu n'emikisa gya Katonda.
Watacheka wao mwaka 10, mwaka 20, lakini siku moja watakuheshimia, utakuwa kucheka.
Bagenda Myaka 20, naye waliwo olunaku lumu Katonda lwagenda okumweza kitiibwa.
Akarudia na kuta watumishi wanaolala. Sasa mtu hata miniti moja.
N'addayo wali awengiriza oyo badde basabira n'abasanga nga beebase, n'abagamba, "You didn't pray with me even one hour."
Anarudia tena kuomba. Meme maombi. Anasema njia ya Mungu ile uchungu hii kinyana tuko uchungu njia ya Mungu ni maombi tu.
Temwasabye nange yadde essaawa emu. Ekigenda otujja mu bulumi okusaba kwokka.
Maana hautakimbia. Yesu alikuwa Mungu, alipita pale pale kuchungu.
Tojja kudduka. Yesu yali Katonda, yakkiriza n'ayita mu kulumwa.
Na wewe utapita pale pale kuchungu.
Naawe ojja kuyita mu kkubo lya Mukama.
Ili akati utatoka pale upate kwa msaada ya watu wengi.
Eyo bw'ovaawo awo ojja kubeera buyambi eri abantu bangi.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa hii kikombe kama nilipita mbali na mimi.
Agamba banaye singa kikopo kino oba embeera eno yandiyise wala nange.
Maana ungekuwa Mungu alikuwa anavumilia hivi. Na nani Rita alikuwa na decision.
Ruth yabadde ayina decision, ng'alina okusalawo.
Unajua kitu ya Mungu anasema kama ni oui ikuwe oui.
Obanga oli mu Katonda gamba yes, yes yo esigale nga yes, obanga no, togamba yes ate ogambe no.
Kama ni no ikuwe no. Hakuna oui no. Pale njia ya Mungu itakuponyoka.
Awo nedda.
Naomi akasema sasa mrudie, watoto wamekufa. Na mimi nimezeeka, nitazaa namna gani?
Naomi n'amugamba muddeyo mugende, abaana bonna bamaze okufa, nange sikyalina ogundi ey'okuzaala.
Akawasimulia Opa sasa amesema nirudia. Lakini Rita akasema mimi fasi utenda mitaenda.
Naye yagamba nino nze sijja kusigala, w'ogenda nange wengenda, kati Katonda wo abeere Katonda wange.
Mungu yako atakuwa Mungu wangu. Fasi utakufa na mimi watanizika pale pale. Decision kama hiyo inahitajika kwa njia ya Mungu.
Ebyo byetagisibwa mu kkubo lya Katonda okubeera owa decision.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Naendelea sana kushukuru dada yangu.
Yeebaza nnyo muganda we
Iko mtu
emuntu
na alikuwa kondoo wakati
abadde andiga mu mwako kaseera.
mama Mokamba. Mungu akona mbariki sana.
Maama Esther, Katonda amuwe omukisa.
Una kila mtu wakati mpaka njia mwenzako
Buli omu bw'olaba ekkubo lya muno
inakuletea nguvu.
kikuzaamu amaanyi.
Mama Viki, Mungu akubariki na papa.
Maama Viki ne taata, Katonda bawe omukisa.
Walikuwa wanapata matusi ya semeki yangu.
Babadde babavuma.
Matusi. Watoto yangu Sara, Miriam, Mungu awabariki.
Saara ne Miriyamu, Katonda bawe omukisa.
Baba anasema hapa ya Mungu inaisha.
Taata n'agamba bya Katonda biwedde,
Amutendayo kanisa.
temugendagenda ku kyaki.
Hapa alikuwa nguvu. Akabamisha kukajazi.
Babadde bali wano kumpi n'abasengula n'abagamba mudde eri tugende Kajasi.
Nikafika mimi naona nyumba ya dada yangu
Yagenda n'alaba nnyumba ya sisita we, nnyumba nga nnungi.
iko nyumba mzuri. Nikasema dada yangu, lakini simba atakukula hapa.
N'amugamba wano eno empologoma yegenda okusanga eno, oli eno wekka ng'ali mu kyalo.
Hapa wewe simba utamaliza. Lakini kile markaka sana kwa mama pale na watoto yake wawili na Isaac na Jerema walikuwa na decision.
Kati ekyamuzaamu amaanyi nnyo byali ebintu bibiri. Abadde alina decision, n'agamba obufumbo bwe bugwawo gwe
Akasema kama bunyumba taisha iishi, tutatafuta Mungu.
tugenda okunoonya Katonda.
Unasikia decision?
Olaba decision, kubanga yamanya kifo we yava eri Katonda wamutwala, newankubadde ekkubo oba ebizibu mu kkubo lye.
Sababu alijua fasi anatoka na anaona fasi Mungu anampeleka. Malgré njia ni mchungu. Bwana kuna yote. Analeta pesa kwa petit frère yake.
Katonda n'asiba byonna esente nga omwami we n'asiba okumuwa ssente nga wa muto we,
Provision nyumba juu dada yangu asipate pesa ya transport. Lakini anatoka Kajasi na mugulu.
ng'atambula okuva Kajasi tambuza ebigere.
Haiko Kajasi, Kajasi iko karibu.
Si Kajasi wali, Kajasi kumpi, oyingira eri ku Japan munda eyo, avaayo nga tambuza ebigere.
Iko Kaoto ndani kule barabara ya Express. Ndani kabisa. Atatoka kule na mugulu. Akufika retard hata siku moja.
Teyajjangako late wano yadde olunaku lumu.
Hata siku moja. Unaona decision modérée.
Olaba decision.
Na njia ya Mungu inabidi sacrifice kama hayo.
Kkubo lya Katonda olina okwewaayo.
Watu ya Mungu hatutapokea kwa urahisi, hapana, sababu
Abantu ba Mukama tetugenda okufuna mu bwangu, nedda, kubanga tewaliwo decision.
kama hakuna decision na hakuna sacrifice, kama hana low plateau ile pale.
Olwaleero singa talina Prado.
Silo fasi iko nyuma na yana, na mimi sikuwa nasema simba na mimi kule tu.
Kati eri wenamugamba neno ali mu mpologoma, kati nange namusangayo.
Bwana sifiwe.
Tubeera ffenna.
Na si mimi niko kule.
Ali eyo mu kitundu kye kimu.
Kusema Bwana alikuwa karibu na mutesa, kumbe ilikuwa njia ya Mungu kwa kumbariki.
Omwami abadde amanyi nti amubonyabonya, naye ekkubo lya Katonda, Katonda n'amuwa omukisa.
Juu alikubali, alijisacrifice, alikubali kuua mwili yake yeye na watoto wake kwa ajili ya Mungu.
Yakkiriza mubiri gwe n'abaana be gufune ebizibu ku lwa Katonda.
Mungu anasema kama unakubali kuua mwili yako kwa ajili yangu, utalipwa.
Katonda agamba bw'owewaayo ku lwa Katonda ojja kusasulibwa.
Kwa kweli alipwa. Na wakati unaona kitu
Oweebwa eri Katonda.
huyu ana mbona amenishinda hapa?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Leo kama nipendaka chéri chéri, kama iko na bibi hata tatu kunyumba ile pale.
Singa nagamba nino love love, singa naye abakazi nga basatu.
Na alikubali sacrifice mabu kama bwana tena aende Mungu kwake.
Naye yakkiriza omwami bw'oba agenda omugoba mugobe, naye nga ali ku Katonda.
Yuko kama Ruth akasema, fasi unaenda na mimi nitaenda kule.
Kati Ruth yagamba Naomi, w'ogenda nange wengenda, we bagenda okuzika nange Katonda wo abeere Katonda wange.
Mungu yako atakuwa Mungu wangu. Fasi utakufa nipo watanizika pale. Analisacrifice, anaacha watu ndio kufuata vile kenye ana kitu. Eske alikufa bure? Si alipokea?
Olowooza nino yafa? Nedda, yafuuna.
Daniel wamesema
Daniel oba
moto ndio hii.
Daniel ne bamugamba muliro
Ukikatala kuabudu sanamu hii,
tugenda kusula mu gundi.
tunaenda kwa moto hii. Kitu nilifurahisha, ukasema pale pale kuogopa. Hatutaogopa moto yako.
Meshaki, Shadraki n'Abedenego ne bagamba nino ffe tetugenda okutya muliro, tugenda yingira kubanga ku lwa Katonda.
Kama unatuma Mungu atakutokoa moto pale. Ile ndio decision na sacrifice.
Kati abalina decision n'okwewayo sadaaka.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Sasa njia ya Mungu
Egamba kkubo lya Katonda tulina owuliriza ddoboozi lya Mukama n'okkiriza.
inabidi kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Mwanaume bila Yesu ni kama kipepeo.
Omusajja oba omwami watali Yesu alinga mbuyaga, alinga mbuyaga.
Ni kama kipepeo. Mwanaume, Biblia inasema mwanamke ni chombo dhaifu.
Bayibuli egamba nino mukazi ekibya ekinafu, naye nga Pawulo agamba nino abasajja basirusiru.
Na mimi Paulo mimi nasema mwanaume ni mjinga. Tangu mwanzo wa ulimwengu mwanaume ni mjinga. Angalia bwana wako mzuri, makomportament yake, tabia yako, utakuta kimjinga lakini yake iko sawa. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana yote hata mimi sio kwa sababu bila Mungu kufanya kazi
Awatali Katonda okola omulimu mu bantu, abantu ojja kusanga basirusiru okuva Katonda bwe yatondera.
utakuta kijinga ndani ya bwana yako. Ile kwa tangu mwanzo wa ulimwengu. Na sasa kama ukusaidia kwa maombi au kubali njia ya Mungu, utaona kijinga hiyo.
Kati obanga tomuyamba mu kusaba, obanga tukkiriza kkubo lya Katonda, ogenda okulaba obusirusiru bwa mwami wo.
Bwana sifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana sifiwe. Na kujishusha.
N'okwetoowaza amaaso ga Katonda.
Mnadhani mama Mkabili kwa rahisi sana.
Olowooza maama Mukabi oba maama Esaba yali mwangu?
Muulize. Alikuwa karateka.
Yali mukubi wa bikonde.
Siku alimpiga yeye
Olunaku baamukuba
mpaka mimi nikamsikilia huruma. Mbona mimi sikuwa navula nguo?
yalaba yali ne mu bulamu bwange.
Nguo yangu. Vile vile niruhusu anapeleka Waisraeli kwa Egypte ili abomole miungu ya kwao.
Oli naye yakkiriza n'abatwala baana ba Isirayiri Misiri asule obalokola okuva mu mizimu egy'ewaabwe.
Kusema hapa Kapala Mungu kazini kwangu na kwako. Iko na kwa miungu hii.
Wano eno Katonda yakuleeta mu Kampala akuggyemu emizimu egy'ewammwe.
Kama tulikuwa kule contact saa yote na mandugu, kama ni kazi bure.
Singa tubadde tukyali mu kyalo, twandibadde tukolera mulimu ogwa bwereere.
Biblia inasema wakati wanalibere sasa utimiliko sasa. Wanawalibere
Ne babaggyayo oba ne babasumulula ne bavaayo nga basanyufu.
wakatoka na shangwe na vigelegele. Ndio kusema njia ya Mungu ni mpaka kifo.
Kwegamba kkubo lya Mukama paka okufa.
Unapasha lia mume, unapokea mume, utaregrete jua nini uliowaka.
Oyikaba mwami Katonda namukuwa, oluusi enkya n'owejjusa lwaki wayingira mu bufumbo, lwaki wawasa omukazi.
Unaregrete. Unapasha lia mtoto, unapokea watoto, unaregrete jua nini ulizalaka.
Okaba mwana ne bakuwa abaana n'owejjusa lwaki wazaala.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu alikuwa anasema hivi, Paulo, usichoke, unalia watoto, utachoka siku utawapea.
Katonda yamugamba, gwe Pawulo okaba baana, oyagala baana,
Mimi na njia kimbia tu mshamba.
ojja kukuwa baana. Kati nnaku zino adduka budusi.
Kukimbia mshamba watoto hawata bakataza.
Awo togenda ogaana abaana oba buli kimu kyabwe bateeka bye bayagala.
Television yao banateka yenyewe banataka. Na mimi mnaongea anglais yenyewe sitasikia sasa wengine.
Bayogera oluzungu lwe simanyi nange.
Si nilikuwa nalia watoto.
Abadde akaba baana n'agenda mu kubanga ebizibu bigenda mu maaso.
Mimi nakimbia mshamba. Sasa njia inaendelea. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu tu akwenda kusaidia njia yake.
Katonda tuyambe,
Mungu njia yake ni hatari sana.
kubanga kkubo lya Katonda si lya kuzannyisa.
David wakati anaenda kuwa roi,
David bwe yafuuka kabaka
kisha kufa ya nani?
oluvannyuma lw'okufa kwe Sawulo,
Ya Saul, hakukuwa roi ya Israeli yote hapana.
teyali kabaka wa Isirayiri yonna.
Ni Mungu alitaka roi ya Israeli yote.
Katonda nga yamuteekako amafuta n'amufukako amafuta okubeera kabaka for the entire Israel.
Akakuwa roi ya Juda. Na mtoto Sauli akakuwa roi ya Israeli. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kusema kuna processes, kuna etape na kuna saa.
Waliwo process oba waliwo processes, process ne steps.
Kama saa inatimu, hakuna mtu atapigana, hakuna mtu atakatala.
Time bwetuuka Katonda bw'ajja tewali alwanisa.
Mungu akasemea sasa Paulo, ukipitisha mwezi harusi hauyafanya, Usituulizake harusi.
Katonda n'amugamba Pawulo bwe Mwezi guno bwe guyitawo nga tonaba
Dadangu anasema
totubuuza.
Anasema kwa kuna kazi ya pastor namna gani? Sasa hii pastor anajua kazi sana. Lozi iko lozi ya nguvu. Aende akamate kazi ya Sudan. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kukatala tu njia ya Mungu, banatuma mimi Sudani.
Okugaana okwogera kwa Katonda ne bamutuma Sudaani agende abeere akolere eyo.
Niende tafuta dokima wakuambia kila kitu tayari. Kazi ilikuwa ya pesa mingi, lakini iliishaka bila watu kujua.
Omulimu gwali gwa ssente nnyingi oba ssente mpitirivu.
Sababu wakati uko njia ya Mungu, mtu anataka kupiga njia ya Mungu, ole kwake.
Kubanga oli kkubo lya Katonda, omuntu ajja n'akuwa ne ssente kkubo lya Katonda.
Na angalisho na mtu mwenye anaheshimu na kushika njia ya Mungu.
Weegendereze omuntu agondera Katonda,
Mpaka ndio tunaendelea kulia. Ona Mungu anasema watu wote walipiganisha harusi yetu.
kubanga Katonda yagamba abantu bonna balwanisa mu process ey'embaga ne bwe banga baliwa, Katonda alina by'agenda okubakolera.
Hata Bulaya atawakuta. Na kweli amewakuta. Na kweli amewakuta. Lakini haiko heri, lakini kuomboleza tu Mungu atusamehe pia wasamehe.
Katonda tusonyiwe n'abantu abo, Katonda basasire lw'emitima gyabwe, naye tusigale nga tuli Katonda.
Juu wale tumekuwa watu wafunguliwe. Waisraeli wametoka, wanazani wamefunguliwa.
Abaana ba Isirayiri ne balowooza nino bafunye eddembe kubanga bavudde Misiri, ne balowooza nino bamaze ekkubo lya Katonda, kumbe babadde bakatandika ova mu Misiri, naye nga kkubo lya Katonda bwe liri awo.
Wanazani wanamaliza njia ya Mungu. Kumbe ilikuwa kuanja njoo. Unatoka kwa Egypte, lakini njia ya Mungu ngali mbele yenu. Israeli na Egypte ni voyage siku kama moja mbili.
E Misiri ne Israel baali bagenda kutambula naku nga 3, naye Katonda n'abeetolozaawo asobole okukola omulimu gwe.
Lakini Mungu anawazungusha tu wapate kutimiza yale. Ubarikiwa kwako na kwako haiko hata dakika.
Okuweebwa omukisa tolowooza neno tutwala ddakiika, Katonda kuwe.
Kama ikienda kukokotwa ni Mungu.
Bwe banga biruddewo manya neno Katonda.
Kufunguliwa ni Mungu. Tuendelee tu kumtafuta.
Tugende mu maaso okunoonya Katonda, tuve mu kubuzabuzibwa.
Tuache distraction. Tumezala mtoto, nadhani tumefika.
Ozaala omwana olowooza neno otuuse,
Mungu anasema jina mtoto ni ushindi.
Katonda yazaala omwana n'alowooza atuuse, Katonda n'amuwa obuwanguzi.
Mama yangu amesema jina ya wakakua. Nimesema mimi sikumkakua, nishatoka kwa Mulenge.
Ne bamutuma erinnya ery'ekyalo, n'agamba ebyo sibiriko.
Kwa kila jina ya Mungu. Tunafurahi tuko na mtoto.
Ne basanyuka bali awo balina mwana.
Yenga mwana tuko kwa nyumba,
Wiiki emu yokka mwana n'affa.
mtoto anakufa. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bibi yangu sasa hapa tuombe.
Omukyala we n'agamba tusabe.
Tutaomba mtoto kulisha kuuza mapato. Pa.
Tusaba omwana wassa bw'atyo ne bwe ssaawa mmeka tugenda eri maama.
Hata saa ngapi tunaenda mama. Ulizani unapata.
Ne tulowooza nino twafunye.
Mungu anafungulia shetani njia kwa sababu omba pale wanakuja.
Katonda n'abaleka, n'aleka sitaani n'abaleka bayingire mu butyabaga oba mu tayimu eri sohati.
Usikuwe na hukumu mume yako. Usikuwe na hukumu mke yako.
Gwe munno tomusalira musango, naye laba kkubo lya Katonda bulamu bwo,
Lakini una ni njia ya Mungu kwangu ili nipate kuwa msaada ambao inayefaa.
osobole okubeera buyambi oba ofuuke buyambi.
Kila mtu anasikia njia ya mjakazi mama Viki.
Buli omu wawulira kkubo lya maama.
Kati yetu yote hapa
Ffenna wano
hakuna hata mtu atakubali njia hiyo.
oluusi tewali asobola okukkiriza kkubo lye yayitamu.
Hata moja. Na mbona tunaonekana hapa hivi?
Nga bwe tuli wano,
Watumishi wengi waliacha Mungu juu ya njia ya Mungu.
abasinga bava mu Katonda ku lwa kkubo lya Mukama.
Mjakazi alikubali.
Maama yakkiriza kubanga tositudde eggwanga, n'akkiriza Mukama n'amufuula ow'enjawulo.
Akulala kwa nyumba ya imbwa yake ilikuwa kila siku. Akakubali njia ya Mungu. Na Mungu amefanya tofauti. Na leo tuko tunasaidiwa kupitia yeye.
Olwaleero tuliyambi, tufuna obuyambi okuyitira mu ye.
Na vile vile Mungu anaruhusu kile kidogo tunapata tupate kuwa tofauti.
Katonda akkiriza bye tuyitamu kati tubeere ab'enjawulo eri gy'ogenda, obeere obuyambi eri abantu abalala.
Sababu kesho zingine mjakazi Mungu anapeleka Ulaya kwa zingine. Una wewe fasi utaendaka upate kuwa msaada. Utasaidia watu namna gani na kusaidiwa? Utasaidia watu namna gani na kutimiza njia ya kuheshimu njia ya Mungu?
Ogenda kuyamba abalala okuggyako nga Katonda amaze okukola omulimu munda mu ggwe.
Wewe mwenyewe kuheshimu mapenzi ya Mungu maishani mwako, utasaidia watu namna gani?
Atagondera Katonda onooyamba otya abantu?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Watu ni Moise alikukutana na Mungu bure. Si alijua fasi alitoka.
Moses yamanya gye yava, ng'amanyi amaanyi agali ewa Fero oba Farawo.
Alijua uwezo ya miungu ya Farao, ya baba yake mwenyewe alikomalisha. Kama alikuwa anakataa, alijua uwezo wenyewe ndani ya nyumba ile pale.
Okugaana kwe kubanga abadde amanyi amaanyi agali ogwa bakabaka, kati n'atya, n'agamba eri nze sigendayo.
Na akajua Mungu anashinda yote, anaogopa. Akasema sio niumbaka niko na kukibabaika. Mungu asema ndugu wako pale utaenda.
Katonda n'agamba genda, ogenda genda ne
Biblia ile haikuwa siku moja mbili kwenda libere wa Israeli. Mapigo 10. Haikuwa siku moja mbili ama mwaka moja mbili.
bwe tulowooza okubonerezebwa okw'abaana ba Misiri kwali lunaku lumu, naye buli lunaku Katonda asussako ekyobulabe, naye nga bo nga babongera emirimu, Abaana ba Katonda ne baboogera emirimu.
Ilikamata muda na Israeli kunaongeza charge wa Israeli. Egypte kunaongeza charge wa Israeli. Kazi inakuwa nguvu, maisha inakuwa nguvu. Lakini kupitia Mungu alimaliza kutimiza yake, akawatoa na ukaendelea njia ya Mungu.
Katonda bwe yamala omulimu gwe nga bakyali Misiri, yabaggyayo ne bayingira mu kkubo lya Katonda.
Jua kusikia na kuheshimu njia ya Mungu. Yote mingi walibakia kwa desert, mingi walibakia, waliingia tu wachache na Moise Mungu asema, unaona, unaona pale hautaifika.
Abasinga tebayingira kubanga they refuse to obey the voice of the Lord. Ne Moses Katonda namugamba, laba w'ogenda, it's not far from here, but you're not going to enter to that place.
Sasa njia ya Mungu, njia ya Mungu ni refu kupita. Mungu aendelee kutusaidia
Katonda atuyambe
kusikia na kutii neno lake,
okuwulira n'owuliriza, kugondera Katonda n'okwagala okusaba, okwetoowaza
kutafuta kupenda maombi, kujishusha na kujinyenyekeza, ili sana tupate siku moja kuwa na mwisho mzuri kuliko mwanzo,
nnyo tusobole okufuna obulamu bulungi ku nnaku ezisembayo okusinga entandikwa wano.
na jina lake tabarikiwa. Mungu atubariki.
Katonda atuwe omukisa mu linnya lya Yesu.